Korabashakarabababosata. Reketereboshandarabosaya. Ropo korabashandarabosika. Rikaraboshakaraboshandarabosika tarabosaya. Rakatarikotorikayakaraboshanda. Ropo koriabashaka ribasaya. Ropo koriabashanda ribasaya. Karararabosheketererebosi katarabosata. Rikayanda rabosaka tarabosaya. Ikarabosha karabosa katarabosata. Rikoroboshanda. Karabosata. Salem, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Apostle Luciana, the Voice of Solution, nipo mbele yako na kukaribisha sana katika Morning Mercy. Karibu sana katika Morning Mercy. Karibu sana asubuhi ya leo Jumanne, ambayo Bwana ameipa kibali, ameipa neema kwa ajili ya utukufu wake. Karibu sana tuende tukaitie huruma za Mungu asubuhi ya leo. Karibu sana tuende tukamuombe Mungu atende katika maisha yetu siku ya leo, atembee nasi katika siku ya leo, aende nasi kwenye biashara, kwenye kazi na maeneo mbalimbali. Tukamwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo umetupatia ya kuingia tena siku ya Jumanne, lakini bado tunakabidhi maisha yetu tena mikononi mwako. Haleluya. Mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, iwe ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, nawakaribisha sana katika Morning Mercy. Tuungane pamoja kuzitia huruma za Mungu katika maisha yetu, na tutaenda kuona ushindi kwenye kila eneo la maisha yako. Utaona ushindi kwa sababu ya huruma za Mungu zitaongea juu ya maisha yako. Zaburi ile ya 5 mstari ule wa 3 nasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia, nitakupangia dua na kukutazamia. Kwa hivyo natamani asubuhi ya leo mahali popote ulipo, karibu tuungane pamoja kumwitia Mungu katika maisha yetu na kazi zetu na familia zetu, kwenye afya zetu na kila eneo la maisha yetu, ili tukauone ushindi. Karibu sana katika jina la Yesu. Tunapoenda kumshukuru Mungu saa hii, mahali ulipo mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa wema, kwa fadhili zake, na tutaenda kutafakari neno ambalo ameweka ndani yangu siku ya leo Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya huruma zako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya pendo lako juu ya maisha yetu. Tumeona wingi wa fadhili zako ukitutetea, ukitupigania, ukituokoa na kutuepusha na kila hila za adui. Siku ya leo tunakushukuru kwa sababu ya mkono wako huko juu yetu tena kutusaidia, kututetea, kutupigania. Asante kwa sababu umetupigania usiku mzima, umelinda familia zetu, umelinda maisha yetu, umelinda mali zetu. Wewe umekuwa ni mwema. Nasi tunakukaribia tena asubuhi ya leo tukikubariki na kukushukuru e Mungu, tukisema asante kwa sababu tunaamini ya kwamba huruma zako bado zinaendelea kuongea kwenye maisha yetu, maana huruma zako ni mpya kila siku. Nasi asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako, tunaitia huruma zako, ukatembee nasi hata katika neno ambalo tunaenda kulitafakari asubuhi ya leo, likatupe kushinda na kufanikiwa na kuona mkono wako kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ulipo unaweza ukaitikia amen, amen, amen. Mahali popote ulipo itikia amen ya ushindi, ikiwa ni Jumanne nzuri ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya sisi kuyatimiza mapenzi yake, na ndio maana ametuamsha salama. Naamini kabisa mahali ulipo upo salama, na tunaenda kutafakari somo letu, kutafakari lile neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu, na tutakapoenda kuomba tutaenda kuona ushindi kwenye kila eneo la maisha yako, utaona ushindi. Kwa hivyo mahali popote ulipo, kwa imani moja, mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Popote ulipo yeye yupo, popote ulipo yeye yupo. Kwa hivi kwa imani tuungane tukiitia huruma za Bwana. Siku ya leo nataka tutafakari Ile neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu. Yeah. Kichwa cha somo kinasema ya kwamba sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Mahali ulipo sema sitatendwa mabaya tena. Unaposema sitatendwa mabaya tena, maana kuna mabaya yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yako ambayo hayakupi furaha wala amani. Lakini tunapomwambia Mungu ya kwamba tunahitaji huruma zako, maana yake adui hata tutenda mabaya tena. Adui hata simama tena kututesa, hata simama kutunyanyasa, hata simama kutuonea, katika jina la Yesu. Sema sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Kwenye kazi sitatendwa mabaya, kwenye biashara sitatendwa mabaya, kwenye wito wangu sitatendwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa pamoja na mimi kunisaidia. Haleluya, haleluya. Na andiko letu linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili anasema akamua Yakobo ndugu yake Yohana, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Haleluya. Anasema akaendelea akamshika na Petro, akiona ya kwamba imewapendeza Wayahudi, akaendelea katika kuwatenda mabaya. Katika kutenda mabaya kanisa, akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Baada ya Pasaka amtoe na kumweka mbele ya watu. Lakini ule mstari wa kwanza tunarudia tena, anasema panapo majira. Naamini unanifuatilia kwa ukaribu. Anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Huyu ni Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baadhi, hajasema wote, baadhi ya watu wa kanisa. Siku ya leo natamani sana tukamwombe Mungu, tukaombe kwa kinyume na kila roho ambazo zinatutenda mabaya, kila roho ambayo inakutenda mabaya katika maisha yako, kila namna ambayo adui anainua inakutenda mabaya katika maisha yako. Anasema panapo majira yale yale Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, baadhi ya watu wa kanisa. Biblia inatuonyesha kwamba Herode hakuwatenda mabaya watu wote, hakutenda ubaya kwa watu wote, ila alitenda ubaya kwa wale watu wa kanisa. Alitenda ubaya kwa kanisa, alitenda ubaya kwa watoto wa Mungu, alitenda ubaya kwa wale waliokuwa wana kusudi ndani yao, kwa wale waliokuwa wana wito ndani yao. Alitenda mabaya kwa wale ambao ndani yao wamebeba neema. Kwa hiyo hakutenda mabaya kwa watu ambao hawana faida, bali alikuwa akiwatenda mabaya watu ambao wana faida ndani ya ufalme wa Mungu, watu ambao wamebeba majibu ndani ya familia. Haleluya. Kwa hivyo adui anaweza akatenda mabaya kwenye maisha yako kwa sababu anajua wewe ndio umebeba baraka za familia, anajua wewe umebeba ukombozi wa familia, na akasimama akaanza kukutenda mabaya, akasimama akaanza kuyatesa maisha yako, akaanza kuyapiga maisha yako kwa magumu mbalimbali, kwa magonjwa, kwa namna mbalimbali, akaanza kutumia namna mbalimbali kukutenda mabaya. Mwisho wa siku hata unaweza ukafika mahali ukajikataa, ukahisi kabisa kama wewe ni mtu mwenye mikosi, mtu mwenye bahati mbaya, mtu ambaye labda hata Mungu hakuoni. Lakini nataka utambue ya kwamba Mungu anakuona. Kinachofanya utendwe mabaya, kinachofanywa unyanyaswe, kinachofanya shetani akuonee, akutese, ni kwa sababu tu ndani yako una kitu cha kimungu, ndani yako una neema, ndani yako umebeba baraka, ndani yako wewe ni ufunguo wa mafanikio kwa watu wengine, wewe ni ufunguo wa baraka, ndani yako umebeba uponyaji, ndani yako una huduma ndani yako. Kwa sababu tunaona kabisa hata hao waliotendwa mabaya, Yakobo anasema akamua Yakobo, ndugu yake Yohana kwa upanga, akamua Yakobo. Alikuwa na kitu ndani yake, alikuwa na neema ndani yake. Haui watu ambao wana hasara. Biblia inasema baada ya kuona amemuua akamkamata na Petro. Na tunaona kabisa Petro ndo yule ambaye Yesu akasema ya kwamba wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Huyo huyo shetani kutumia Herode anainuka kujaribu kutaka kutenda mabaya, kutenda uharibifu, ili tu kuzuia kusudi la Mungu, ili kuzuia mpango wa Mungu. Haleluya. Nachotaka utambue asubuhi ya leo, yawezekana shetani anakutenda mabaya kwenye biashara yako. Unajitahidi, unatumia bidii, unajuhudika katika kufanya hayo unayofanya na hauoni mpenyo. Kumbe shetani anajaribu kukunyanyasa, anakutesa, anakukandamiza kwenye eneo la uchumi, anarudisha chini biashara yako, anakutenda mabaya kwa sababu anajua once wewe umeinuka, once wewe umefanikiwa, maana yake kuna watu nyuma yako watafanikiwa. Wewe ukiinuka, maana yake kuna watu nyuma yako watabarikiwa kupitia maisha yako, kupitia zile baraka ambazo Mungu ameziachilia katika maisha yako. Ndio maana anajiinua kujaribu kukutenda mabaya, lakini tunatambua ya kwamba maadamu ya kwamba ndani yako wewe unatokana na Mungu, wewe ni zao la Mungu, wewe ni tunda la Mungu, wewe ni yule ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu atasimama na kukupigania. Ushindi lazima utakuwa sehemu yako. Kwa hiyo mahali ulipo, kiri ya kwamba sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena. Haijalishi adui anajiinuaje, sitatendwa mabaya tena. Haijalishi amepanga mambo makubwa mabaya kuja kuniangusha, wewe kiri kwa ushindi ya kwamba sitatendwa mabaya tena. Haijalishi amejiandaa, ana matarajio, kuna vitu alishaviweka kwenye maisha yako. Kwa hivyo ana matarajio ya kwamba baada ya muda fulani utakuwa umekwisha, baada ya muda fulani habari yako itakuwa imeisha, biashara yako itakuwa imekufa, ndoa yako itakuwa imekufa, kazi uliyokuwa nayo utakuwa umepoteza, umefukuzwa. Lakini nataka ukiri ya kwamba sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena. Katikati ya matarajio yao ya kwamba uanguke, ya kwamba upoteze kazi, ya kwamba upoteze ndoa yako, ya kwamba upoteze watu wako sahihi, tangaza ya kwamba sitatendwa mabaya tena. Kwa nini utatendwa mabaya? Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume na wewe, hakuna atakayefanikiwa katika mpango wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo upande wako. Kwa hivi hautatendwa mabaya tena. Haleluya, haleluya. Hautatendwa mabaya katika eneo la uchumi. Yawezekana shetani adui anakuonea katika eneo la uchumi, amekufanya uwe fukara, amekufanya uwe masikini, anakutesa tu uone kwamba hauna Mungu, uone kwamba maombi yako huwa hayasikiwi. Lakini nataka utambue ya kwamba Mungu anakusikia, Mungu yuko upande wako, Mungu yupo kazini kukutetea, uso wake unakutizama wewe. Kwa hivi mabaya ambayo ameyakusudia yatokee hayatatimia katika jina la Yesu Kristo. Tumeona hapo kabisa Biblia inaonyesha ya kwamba alipoona amekwisha kumua Yakobo, akamchukua tena na Petro akamuweka gerezani, naye akamchukua akamweka gerezani. Nataka utambue ya kwamba kila baya ambalo adui amekusudia likupate halitatimia kwako katika jina la Yesu. Kila baya, kila aibu ambayo adui ameiandaa kwenye maisha yako ikupate, Aidha ni kupitia biashara, kupitia kazi, kupitia ndoa yako, kupitia huo mradi ulionayo, kupitia huduma yako. Hayo matarajio alionayo shetani, alionayo huyo mchawi au uganga, hiyo mizimu, kwamba wanatarajia baada ya muda fulani uwe umeharibikiwa, uwe umeingia kwenye aibu. Nasema hayo mabaya hayatakupata katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu aliye upande wako ni mkubwa kuliko aliye katika dunia hii, kuliko upande wa maadui zako. Haleluya! Mungu wako ana nguvu kuliko hao maadui zako. Kwa hivyo hupaswi kuogopa, hupaswi kukata tamaa, hata kama unaona kabisa imefika mahali biashara yako ni kama inaelekea kufa, imefika mahali unaona kabisa hapa ndio biashara yangu inakufa, na nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, naona kabisa nimefika mwisho. Nataka utambue ya kwamba Mungu akiwa upande wako, mabaya hayatakuwa sehemu yako. Mungu akiwa upande wako, makusudi ya adui yanabatilishwa. Kwa nini maandiko yanasema yeye huyatangua makusudi ya waovu? Anasema yeye huyatangua makusudi ya waovu, wasije wakakamilisha maovu yao kwenye maisha yako, wasije kupitia mikono yao wakakamilisha ubaya wao, kama ambavyo anasema Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya kanisa, akanyosha mikono yake kuharibu kanisa, kazi yako, kuharibu huduma yako, kuharibu kipawa chako, kujaribu kuua kile ambacho umebeba. Wachawi wakanyosha mikono yao kutaka kukuangusha, kutaka kukufedhehesha, lakini yupo Mungu atakaye kupigania, yupo Mungu atakaye kutetea, yupo Mungu atakayewaonyesha ya kwamba haupo peke yako, bali upo na yeye katika jina la Yesu. Yawezekana Biblia inasema kwamba akamuua, alikuwa anawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, baadhi ya watu wenye vipawa, baadhi ya watu wenye nyota kali, baadhi ya watu ambao wanaonekana wana kibali, wanaonekana anawatenda mabaya. Yawezekana kabisa ulishaanza biashara imekufa ya kwanza, ukajaribu ya pili ikafa tena, ukajaribu ya tatu ikafa tena, umejaribu tena na unaanza kuona kabisa hizi ni ishara za kupotea. Umetafuta kazi umepata, lakini haudumu. Unafanya siku mbili unaacha, unafanya siku tatu unafukuzwa, unafanya mwezi unaachishwa kazi, yaani bila sababu yote ya msingi unafukuzwa kazi. Haleluya! Lakini nachotaka utambue ya kwamba yupo Mungu ambaye aweza kukutetea. Anasema Herode aliinua mikono yake akanyosha akawatenda mabaya baadhi ya watu ndani ya kanisa, na ndivyo hivyo ambavyo adui ameinua mikono yake anajaribu kukudidimiza, anajaribu kukuangusha chini, lakini yupo Mungu awezaye kukutetea. Yupo Mungu awezaye kuipigania hiyo biashara yako. Yupo Mungu awezaye kupigania hiyo huduma yako. Yupo Mungu awezaye kupigania hiyo nafasi ofisini kwako. Nafasi yoyote ambayo Mungu amekuweka lazima iwe na vita. Nafasi yoyote ambayo Mungu amekuweka lazima iwe na vita. Lazima adui ainuke, atake kukutenda mabaya, atake kukuaibisha, atake kukufedhehesha, lakini nataka utambue ya kwamba yupo Mungu ambaye atakutetea na atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mkakati wa adui ni kuhakikisha anaua watoto wa Mungu, ni kuhakikisha anazuia, anawekea vizuizi watoto wa Mungu, ni kuhakikisha anawazuia wasifike kwenye hatima zao, ni kuhakikisha hata wanapofanya biashara wasione mpenyo, ni kuhakikisha hawakui hata katika kiroho chao. Ndio mkakati wa adui, lakini yupo Mungu awezaye kukupigania, yupo Mungu awezaye kukutetea katika nafasi yoyote uliopo. Yupo Mungu awezaye kukupigania. Yupo Mungu ambaye hawezi kuacha uaibike, hawezi kuacha ufedheheke, hawezi kuacha adui ajisifu kwa ajili ya kukushinda wewe. Yeye atakupigania, atakutetea na utaonekana upo na kibali katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu nataka nikaombe sasa na wewe, nikaombe sasa na wewe, ili siku ya leo unapoenda katika kazi, katika biashara, katika mpango wowote, Yale mabaya ambayo adui amekusudia kukutenda, basi yakarudi kwake mara saba, yakarudi kwenye maisha yake mara saba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu wa huruma hajawahi kushindwa na jambo lolote, wala hatakaa shindwe na neno lolote, kwa sababu yeye ni shujaa, yeye ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa vita. Kwa hivi atakupigania, na akikupigania wewe utanyamaza kimya zaidi zaidi, utamshukuru, utamtukuza kwa sababu ya ushindi ambao utakuwa mbele yako. Nachotaka utambue ya kwamba nafasi ulionayo ina vita, nafasi ulionayo ina vita sana, nafasi ulionayo ina vita, na adui hayuko tayari aone umefanikiwa. Lakini Mungu aliyeweka neema ndani yako, Mungu ambaye ameweka neema ndani yako na akakuweka kwenye hiyo nafasi, yeye huyo huyo ndiye atakaye kupigania, yeye huyo huyo ndiye atakaye kutetea, yeye huyo huyo ndiye atakaye simama na kukufanya uwe mshindi katika jina la Yesu Kristo. Natamani mahali ulipo tuombe kwa pamoja. Natamani mahali ulipo tuombe kwa pamoja. Tukamwambie Mungu wa huruma atutoe katika mikono ya watenda mabaya, atutoe katika mikono ya watenda mabaya, wale ambao wamenyosha mikono yao ili kututenda vibaya katika biashara, katika kazi, basi Mungu atutenganishe nao. Mungu akutenge nao katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutenge nao, akutenge nao wanaotenda mabaya kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa huruma, tazama Baba, watoto wako asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele ya kiti chako. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu mwenye nguvu. Hujawahi kushindwa e Bwana, na hautakaa ushindwe kwa sababu hauna historia ya kushindwa. Baba, tazama sasa na neno lako, anasema hapo Herode aliinua mikono yake apate kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baba, vivyo hivyo na adui anajiinua kwenye maisha yetu kwa sababu ya zile neema ambazo umepatia watoto wako, kwa sababu ya zile vipawa ambavyo umepatia watoto wako, kwa sababu ya zile ujuzi ambazo umepatia watoto wako. Baba, adui anainua mikono yake kutaka kututenda mabaya, lakini wewe ni Mungu wa huruma unayeweza. Asubuhi ya leo tunaitia nguvu yako, uweza wako e Bwana, ukatutenge na kila mkono wa watenda mabaya, ukatutenge na kila mkono wa wanaowaza mabaya, ukatutenge na wote ambao wamepanga kututenda mabaya. Yawezekana ni watu ambao tumewaweka karibu ya maisha yetu, lakini mioyoni mwao wamekusudia kututenda mabaya kwa sababu adui anawatumia. Baba, katika jina la Yesu, tutenge na watenda mabaya kwenye kazi, tutenge na watenda mabaya kwenye biashara, tutenge na watenda mabaya kwenye ofisi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Yale mabaya ambayo yameandaliwa ili yadhihirike yatokee kwenye kazi zetu, yale mabaya ambayo yatasababisha biashara zife, ambayo yatasababisha tufukuzwe kazi, Baba ukatutenge nayo hayo mabaya, ukatutenge nayo hayo mabaya. Tenga watoto wako na hayo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Korabashaka riba santa ropo koria bashanda ripa sika riba kuria bashanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mabaya ambayo yameandaliwa, yaliyoandaliwa na wachawi, yaliyoandaliwa na waganga, yaliyoandaliwa na mizimu, ili tuaibishwe, ili tufedheheshwe, ili tutembee kwenye mateso, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye nguvu, asubuhi ya leo ukatutenge na watenda mabaya wote, ukatutenge na watenda mabaya wote, watenda mabaya wote walio kinyume na hatima zetu, walio kinyume na biashara zetu, walio kinyume na kazi za mikono yetu, walio kinyume na uchumi. E Bwana, ukatutenge na watenda mabaya, ukatutenge na watenda mabaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutenge na watenda mabaya, tutenge na watenda mabaya, tutenge na watenda mabaya katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wapo kina Herode wengi ambao majira kwa majira wanajiinua kutaka kututenda mabaya, wanajiinua kutaka kuua biashara zetu, lakini upo Mungu Kuaminia Mungu wa huruma, Mungu mwenye nguvu, Mungu shujaa wetu, uweze kututetea. Baba, inuka ututetee. Baba, inuka na adui zetu watawanyike. Baba, inuka na adui zetu watawanyike. Inuka Baba, na wale wanaotaka kututenda mabaya wasambaratike, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inuka e Mfalme, utupiganie. Inuka e Bwana upiganie kazi zetu. Inuka e Bwana upiganie watoto wetu. Inuka e Bwana upiganie ndoto zetu. Baba, pigania ndoto zetu. Pigana na wale wote walio kinyume na ndoto zetu, walio kinyume na ofisi zetu, walio kinyume na nafasi ambazo umetuweka e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila watenda mabaya wakaaibishwa asubuhi ya leo. Kila watenda mabaya wakaaibishwa asubuhi ya leo. Kila watenda mabaya, wanaotenda mabaya kwenye ofisi zetu, wanaotenda mabaya kwenye biashara zetu, wanaotenda mabaya kwenye ndoa zetu, wanaotenda mabaya juu ya watoto wetu, wakaaibishwe kwa jina la Yesu, wakafedheheshwe kwa jina la Yesu. Orabasheke rebosika karabashanda rabasaya korabashanda rabasaya, wakaibisha asubuhi ya leo watenda mabaya wote, watenda mabaya wote walio kinyume na maisha yetu, walio kinyume na ndoto zetu, walio kinyume na karama zetu, walio kinyume e Bwana Baba, wakaibishwe, ukatutenganishe nao, ukatutenge nao katika roho na katika mwili. Wale ambao wanatenda mabaya kuhakikisha kazi zetu zinakufa, biashara zinakufa, ndoa zinakufa, uchumi unakufa, ndoto zinakufa. Asubuhi ya leo e Bwana, tutenge na watenda mabaya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unawajua zaidi e Bwana, wewe una nguvu zaidi yao. Mungu wa huruma, inuka ututenge nao. Mungu wa huruma, inuka ututetee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila matarajio yao, kila matarajio yao, matarajio ya ubaya dhidi yetu, matarajio ya ubaya dhidi ya kazi zetu, matarajio ya ubaya dhidi ya ndoa zetu, e Bwana, yakabatilishwe, yakabatilishwe. Kila matarajio ya ubaya dhidi yetu yakabatilishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila matarajio yao ambayo yako kinyume maisha yetu yakabatilishwe, matarajio yao yakabatilishwe, matarajio yao yakafutwe, matarajio yao yakaondolewe, yakaondolewe kwenye maisha yetu. Yale ambayo mabaya yametegwa na kuandaliwa ili yatupate, Baba, matarajio yao yakaondolewe, yaondolewe kwenye maisha yetu, yaondolewe kwenye biashara zetu, yaondolewe kwenye kazi zetu, yaondolewe kwenye ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutoe kwenye mikono yao e Bwana, tutoe kwenye matarajio yao e Bwana, tutoe kwenye matarajio yao e Bwana, tutoe katika jina la Yesu. Onekana na udhihirike katikati yetu Bwana, tutoe kwenye matarajio yao, yale matarajio ya ubaya, ukatutoe kwenye matarajio ya ubaya, ukatutoe kwenye matarajio ya ubaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, itikia amen kwa ujasiri na useme sitatendwa mabaya tena. Ofisini kwangu sitatendwa mabaya tena. Kwenye biashara yangu sitatendwa mabaya tena. Kwenye ndoa yangu sitatendwa mabaya tena. Kwenye ndoto zangu sitatendwa mabaya tena. Nataka uende mbele za Mungu ukatamkia kwamba sitatendwa mabaya tena. Kwa huruma za Bwana sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena kwenye biashara yangu. Sitatendwa mabaya tena kwenye ofisi yangu. Sitatendwa mabaya tena kwenye huduma yangu.
Katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda riba usaka ropo koria bashanda. Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wezae, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu tunatangaza ya kwamba hatutatendwa mabaya tena katika jina la Yesu. Tunatangaza hatutatendwa mabaya tena kwenye biashara zetu, hatutatendwa mabaya tena kwenye ndoa zetu, hatutatendwa mabaya tena kwenye kazi za mikono yetu, hatutatendwa mabaya tena kwenye familia zetu, hatutatendwa mabaya tena. Kila wachawi waliojipanga kutenda mabaya juu yetu hawatatutenda tena katika jina la Yesu. Tunatangaza hatutatendwa mabaya tena, hatutatendwa mabaya tena kwenye eneo la uchumi, hatutatendwa mabaya tena. Matarajio ya waovu tunayabatilisha katika jina la Yesu. Matarajio ya wabaya tunayabatilisha katika jina la Yesu. Matarajio ya wanaotuwazia vibaya tunayabatilisha katika jina la Yesu. Nasi tunasimama asubuhi ya leo kutangaza hatutatendwa mabaya kwenye ofisi zetu asubuhi ya leo. Hatutatendwa mabaya kwa kuingiza hasara, hatutatendwa mabaya kwa kufukuzwa kazi, hatutatendwa mabaya kwa kupoteza wateja, hatutatendwa mabaya kwa kupoteza fursa katika jina la Yesu Kristo. Hatutatendwa mabaya katika roho, hatutatendwa mabaya katika mwili, hatutatendwa mabaya kwenye karama na vipawa vyetu, hatutatendwa mabaya kwenye huduma zetu katika jina la Yesu Kristo. Hatutatendwa mabaya. Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba hatutatendwa mabaya. Haijalishi adui amejipangaje. Asubuhi ya leo tunatangaza hatutatendwa mabaya. Asubuhi ya leo tunatangaza kwenye ofisi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mahusiano yetu. Siku ya leo hatutatendwa mabaya, wala hatutayaona mabaya yakitimia, wala hatutaona matarajio yao ya ubaya yakitimia, kwa sababu Mungu uko upande wetu. Na tunatangaza hatutatendwa mabaya katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo. Hatutatendwa mabaya, hatutatendwa mabaya, hatutatendwa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Hatutatendwa mabaya. Haijalishi waliinua mikono yao wakaandaa mabaya dhidi yetu siku ya leo, wakaandaa hasara dhidi yetu siku ya leo, wakaandaa tufukuzwe kazi siku ya leo, wakaandaa tuachishwe kazi siku ya leo. Nasi tunatangaza kama watoto wa Mungu, tunatangaza ya kwamba hatutatendwa mabaya tena katika jina la Yesu. Hayatatimia mabaya tena kwenye maisha yetu, hayatatimia mabaya tena katika jina la Yesu. Hatutaona uharibifu, hatutaona hasara, hatutaona aibu, hatutaona fedhea, hatutatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tutatembea kwenye kibali, tutatembea kwenye faida, tutauza sana, tutatembea kwenye promotion katika jina la Yesu Kristo. Tutaona mpenyo katika njia zetu, tutaona mpenyo katika mipango yetu katika jina la Yesu Kristo. Sitatendwa mabaya tena kwenye wito wangu na karama yangu, sitatendwa mabaya tena. Kila lililokuwa lina nguvu ya kunitenda mabaya siku ya leo halitanitenda mabaya tena, kwa maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Sitatendwa mabaya tena, kwa maana aliye ndani yangu ana nguvu kuliko aliyeko duniani. Sitatendwa mabaya tena, kwa maana aliye ndani yangu ana uwezo kuliko aliyeko duniani. Ninatangaza katika jina la Yesu, sitatendwa mabaya tena kuanzia sasa, kuanzia leo. Mabaya sio sehemu yangu, hasara sio sehemu yangu, kukataliwa sio sehemu yangu, bahati mbaya sio sehemu yangu, taarifa mbaya sio sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Hatutatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Hautatendwa mabaya tena, hautatendwa mabaya tena. Mahali popote unaamka, unatamani uende, unaenda kwenye biashara yako, unaenda kukutana na mtu, lakini moyo wako ulikuwa una sita sita, Adui alikuwa amekusudia kukutenda mabaya. Anza kujitangazia kwamba sitatendwa mabaya tena. Ninatoka maana mpenyo upo. Sitatendwa mabaya tena. Ninaenda kwenye biashara maana leo nitauza sana. Sitatendwa mabaya tena. Ninatoka ninaenda ofisini, nitapokea upendeleo. Nitapokea kukubalika. Nitapendelewa na bosi wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Hutatendwa mabaya tena. Yule aliyokuwa amezoea kukutenda mabaya leo hatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba Herode majira yale yale, majira yale yale, kila muda unapofika, ule muda unapofika, majira yale yale anaporudi tena, ana kazi ya kutenda mabaya kanisa, ana kazi ya kutenda mabaya watu wenye vipawa, watu wenye karama. Uteseki kwa sababu tu umechagua kuteseka, ila kwa sababu shetani anajua ulichokibeba. Shetani anajua kipawa ulicho nacho, anajua wito ulionao, anajua hiyo neema ambayo Mungu amekupatia biashara, anajua kupitia hiyo elimu ulionayo utafika wapi, anajua. Ndio maana anajiinua ili akutende mabaya, kukurudisha chini. Lakini kama Mungu wetu aishivyo, wiki hii hautatendwa mabaya tena. Siku ya leo hautatendwa mabaya tena. Mwaka huu hautatendwa mabaya tena. Hautatendwa mabaya tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoinuka, adui zako wote watakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliye ndani yako ana nguvu zaidi ya hao ambao wamejipanga kukutenda mabaya, ya hao ambao wana matarajio ya kwamba hata sasa utaanguka. Tulikuweza mwaka jana, tulikuweza mwaka juzi, tulikuweza miaka 5 iliyopita, na hata sasa tutakuweza. Wana matarajio ya kwamba utaanguka, lakini nataka utambue ya kwamba hautatendwa mabaya tena. Matarajio yao siku ya leo yanabatilishwa. Matarajio yao siku ya leo yameharibiwa, hayatatokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mahali ulipo, nataka nikuombee. Mahali popote ulitendwa mabaya, uchumi wako ukafungwa, biashara yako ikafungwa, ukapoteza kazi, ukapoteza ndoa, mahali popote ulitendwa mabaya, ukafungwa kizazi chako, asubuhi ya leo ninakuombea kama kinywa cha Bwana, na ninaamuru utoke mahali umekamatwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru hao wanaokutenda mabaya mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, leo wakuachilie katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo wakuachilie katika jina la Yesu Kristo. Kila gereza ambalo ulikuwa umefungiwa, kila gereza ambalo ulikuwa umeshikiliwa na hao watenda mabaya, siku ya leo utoke katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo utoke katika jina la Yesu. Mahali popote ulishikiliwa, kwa nguvu ya ufalme leo uachiliwe. Kwa nguvu ya ufalme leo utoke. Kwa nguvu ya ufalme leo uwe huru. Kwa nguvu ya ufalme leo utembee katika uhuru wako, katika jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa wanakutenda mabaya mwaka kwa mwaka, wanakutenda mabaya kwenye eneo la uchumi, maana yake wamefunga uchumi, wamekamata uchumi, wamezuia uchumi wako, wamezuia biashara yako. Siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Ninakuombea uachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea uachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wakuachie na hautakaa utendwe mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Ninayabatilisha mabaya yao yaliyoandaliwa juu yako. Ninayatengua mabaya yao yaliyoandaliwa dhidi yako. Ninayatengua katika jina la Yesu. Ninayabatilisha katika jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi juu yako katika roho na katika mwili. Kama walikuwa wameandaa ufukuzwe kazi, ninakuombea katika jina la Yesu. Hautafukuzwa kazi. Ninakupa kibali cha kuendelea na kazi. Walikuwa waliandaa mabaya ili ufunge hiyo biashara, umeshakata tamaa. Kama kinywa cha Bwana ninakuombea, simama tena. Mabaya yaliyokusudiwa ninayatengua kwako katika jina la Yesu. Ninayatengua kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe, nenda kaneemeke, nenda kazidi katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, maana imekuwa. Ninakuombea wewe ambaye ni mdhaifu, adui amekuwa na kutenda mabaya, unashindwa kusimama kwenye nafasi yako kwa sababu ameiba afya yako, ameweka udhaifu. Asubuhi ya leo akuachilie katika jina la Yesu. Kila mabaya yaliachiliwa ndani ya mwili wako ili ushindwe kumtumikia Mungu kwa sababu ya afya yako ni dhaifu, ili ushindwe kufanya biashara, ushindwe kufanya kazi, ushindwe kuendelea na masomo. Asubuhi ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu. Uponyaji uingie ndani yako katika jina la Yesu. Uponyaji uingie ndani yako katika jina la Yesu. Hautatendwa mabaya tena katika jina la Yesu. Hautatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Hautatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Hautatendwa mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, imekuwa kwako. Hautaingiza hasara. Mikono yako itazaa kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokishika, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, naamini umebarikiwa na tafakari ya siku ya leo, na naamini kabisa utatembea kifua mbele ukiendelea kukiri andiko la siku ya kwamba sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya kwenye biashara, sitatendwa mabaya kwenye familia, sitatendwa mabaya kwenye kazi, sitatendwa mabaya ofisini kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Sitatenda mabaya tena. Nipo huru katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki sana asubuhi ya leo. Na kwa msaada wa maombi unaweza ukapiga au ukatuma ujumbe kwa namba zetu ambazo zipo hapo mbele. Haleluya. Lakini napenda nikukaribishe katika ibada zetu siku ya Jumatano, karibu katika ibada zetu. Siku ya Ijumaa, karibu katika ibada zetu zinazoanza saa 10 mpaka saa 12, na uje upokee maarifa ya Mungu na uje upokee ukombozi. Na siku ya Jumapili, karibu sana katika ibada ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, na uje ukutane na Roho Mtakatifu atahudumia maisha yako. Mahali popote, taifa lolote, mkoa wowote, unasema nahitaji kuwasiliana na Apostle, basi unaweza ukatuma ujumbe na utasaidiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho hapa hapa katika kipindi cha Morning Mercy, hapa hapa katika ukurasa huu wa Apostle Luciana, na unaweza ukashare kwa jirani yako, kwa yule unayempenda, share kwa kadiri utaweza, ili kuweza kuwafikia wengine na ufanyike kuwa baraka ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane hapa siku ya kesho asubuhi saa 11 alfajiri Salem.